Tu jambo moja kubwa ambalo limetuleta hapa kuja kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi. Nisiseme mengi, lakini Uyole tunajua Chama cha Mapinduzi kimetufanyia nini, si ndio? Ndio. Namwombea kura rais wetu, mgombea urais Samia Suluhu Hassan. Mama Samia mitano. Lakini pia namwombea kura dada yetu, jembe letu Tulia Ackson. Tulia oye! Kipekee kabisa namwombea kura mgombea udiwani kata ya Uyole, jembe letu, kijana wa fursa. Uyole mmebahatika sana kumpata Mwandemba, kijana wa fursa anayeweza kupenya eneo lolote, hata liwe gumu vipi, yeye anaingia. Mwandemba oye!
Niliyosimama hapa anaitwa Furaha Ndumburu, ni diwani viti maalum mteule. Mimi nimekuja kuomba kura mama zangu, baba zangu, kaka zangu na watu wengine. Mafiga matatu. Naomba kura kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia namwombea mbunge wangu, mama wa jimbo la Uyole, tunaomba umpe kura za heshima. Vile vile namwombea diwani wangu wa kata Nsalaga Clemence Mwandemba, ninaomba kura za heshima Oktoba.
Na Mwandemba je? Asante sana. Kwa jina naitwa Margaret Benedict Kalonga, ni diwani wa viti maalum teule, na hudumu kwenye jiji zima la Mbeya, kata zote na Nsalaga nimo. Nsalaga oye! Niko mbele yenu kipekee kabisa kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Tulia Ackson na kijana wetu jembe letu la Nsalaga Mwandemba. Mwandemba oye! Nsalaga.
Mzigo mzito mpe Msafwa. Msafwa oye! Ana uwezo wa kuufikisha mwisho na kwa umuhimu, kwa sababu najua yuko hapa mheshimiwa mbunge atamnadi mgombea. Ndugu zangu, DJ nipe biti free acapella. Nyinyi mtajibu mitano tena, sawa? Naomba jamani tusimame, naomba tusimame. Naomba tusimame wote, naomba tusimame, naomba tusimame. Nsalaga Mwandemba, Nsalaga Mwandemba, Nsalaga Mwandemba, Nsalaga Mwandemba, Nsalaga. Aha. Nyinyi mtajibu mitano tena, sawa? Hapa ditulia pale na Mwandemba waongei sana. Hapa ditulia pale na Mwandemba waongei sana. Hapa ditulia pale Mwalundemba hawaongei sana. Jamani, naomba kipaza sauti kimeisha.
Ninafahamu tuna Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi kwenye Nsalaga, kwenye sekta ya elimu, shule zote kata ya Nsalaga zinafanyiwa ukarabati. Uongo uongo? Nsalaga hapo Itezi, Aliji, kuna shule inakamilika inasubiri wanafunzi. Hapo vipi? Nafahamu wana Nsalaga sisi ni wakulima, tunahitaji mbolea za ruzuku, msiwe na wasiwasi. Mpaka saa hizi nilikuwa nafuatilia katika jimbo la Uyole, kata ya Nsalaga ndio kata inaongoza kuwa na idadi kubwa sana ya wakulima. Kwenye database ya Wizara ya Kilimo na Ufugaji tuna wakulima zaidi wakulima 6228 hawa wamejiandikisha kupata ruzuku. Nasema kwenye kipindi cha Clemence James Mwandemba tunatakiwa tuongeze ile idadi. Mheshimiwa Rais anapotoa ruzuku inatakiwa wananchi wapate. Mimi kama diwani nitafanya vikao kwenye ubalozi, kwenye mitaa yenu kuambia habari.